Copco Veterani sio kipimo sahihi cha kupima ubora wa Jonathan Ikangalombo. Kwa sababu Copco ni timu ambayo kwanza iko ligi daraja la pili na katika kundi lake haifanyi vizuri. Katika mechi 7 walizocheza wao wamefanikiwa kupata alama 5 tu. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo ni timu ya kawaida na ni timu ambayo haitoweza kuleta ushindani mbele ya klabu ya Yanga. Na naamini ni mechi ambayo mwalimu ataitumia kwa ajili ya kuweka wachezaji wapya, Israel Patrick Mwenda ambaye wamemsajili pia kwenye dirisha dogo, Ikangalombo mwenyewe anaweza akapata nafasi ya kuanza. Mwalimu anaweza akatumia kama mechi ambayo ya kuwapa nafasi wachezaji wake wapya ili awaone kwenye zile mechi za kimashindano jinsi ambavyo wanacheza, lakini sio mechi ngumu kwa upande wa Yanga, japokuwa surprise kwenye mpira zipo. Mnaweza mkakutana na timu ya madaraja ya chini mkafungwa au mkapata mechi ngumu. Yanga walishai kucheza na Ihefu ikiwa ligi daraja la pili na pale Mbeya, na mechi ilikuwa ngumu kweli kweli mpaka Yanga walishinda kwa mikwaju ya penati.